Njĩtagwo Stephen Kalonzo Kariuki Musyoka, kwa sababu tunataka kumaliza ukabila real time. Kabla ya kuita wenzangu hawa, tumekuja kusimama na hii familia. Mimi niliwahi pamoja na mwenzangu Eugene kwenda pale Githurai, mama hatukumpata pale. Na nauliza sasa hivi the spokesperson, with your permission, dakika chache sana, wale walikuja kuomboleza na hii familia, tutoe kitu tuachie hapa. So Mwembi Governor, you can start us off. Na governor nimemuuliza tukitoka hapa within through of course the County Assembly of Murang'a, we want to immortalize kijana. No, naomba munisikilize. We want to immortalize kijana wetu Boniface Kariuki. Naomba kwamba County Assembly of Murang'a kiongozwa pia na gavana, the recommendation of the executive, mtaa mmoja hapa Murang'a town uitwe Boniface Kariuki. Wangapi wananiunga mkono kwa hiyo maneno? Because we want to immortalize Boniface. Boniface will not just lie here dead and forgotten. It will not happen. So dakika chache tu tafadhali, kabla ya kumweleza Mheshimiwa Speaker Muturi na Mheshimiwa Eugene, kabla ya kualika very quickly because niliona vijana wakimwambia Senator Nyutu hapa hapa. Si namna hiyo? If that's okay, within few minutes. Within few minutes, because this is a family in pain. Na nafahamishwa rais alikuwa anatumana kwingineko kama kwa Albert Ojwang alipeleka 2 million. Si ni kweli? Hamutaki. Kwa hivyo hata risala ya rambirambi jameni hakuna. And mauaji ya Boniface yalifuata yale ya Albert Ojwang. Yote ilisababishwa na risasi na mauaji kupitia polisi wa Kenya ambao wanalipiwa ushuru na wazazi. Rambirambi za Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Asanteni. Kwa hivyo nitasoma hiyo directly ya Riggy G. Nipatie miwani nisome vizuri. Natangazia amefika Marekani salama salamin. And Kenyans are very creative. They said wakimwona Riggy G wasimpeleke one supermarket, achungwe vizuri na mambo yakiharibika wamweke kwa ndege haraka arudi. Message of condolence from the DCP party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, to the family of the late Boniface Kariuki. On this day, we lay to rest a great young man who died under the brutal hands of Kenya's killer squad, a reckless police officer who shot him at a close range on the 17th June 2025 as he was hawking his masks to make his ends meet. I share in the pain and grief of this family for a dad, a son, a brother who was an innocent Kenyan selling masks in Nairobi and was not a threat to anybody. Kariuki was only fending for his family. He never wanted to return home without a piece of bread. As a family man, we respect and celebrate Kariuki for his hard work. To the family of Kariuki and to the people of Murang'a County, please accept my deepest sympathies to you on the demise of your son, Boniface Kariuki. May Kariuki's innocent blood remind every Kenyan that we need to care for each other with great humility and stand together as one people.
We should not have gotten where we are today as a nation. Our freedom fighters and our forefathers would not like to be alive today to see what they fought the white man for is back through a black man whom we voted for ourselves. And I think Bishop Ben alituelezea vizuri kabisa. We live to remember Kariuki. We live his ideals. We may forgive, but we shall never forget. So in order not to forget, a street be named Boniface Kariuki. Even when the next governor of Nairobi takes over to celebrate the third liberation, would want to see a street named after Boniface Kariuki. May the Almighty God rest the soul of Kariuki in eternal peace and perpetual light. Years later, a young man, mjukuu wa Kibaki, ameuawa. Na sio yeye peke yake, zaidi ya vijana 140 tangu 2023 wameuawa na risasi za polisi, na wengi zaidi wakaumizwa, wana majeraha pengine ambayo itaendelea for a very long time, maybe a lifetime in the case of some of them. Na wengine mali yao ikaporwa na magoons ambao wametumwa na serikali ya William Ruto. Ndiyo Gachagua na kina Nyutu na wale ambao wako na msimamo tofauti na serikali ya William Ruto waonekane ndio wameonga watu kwenda kuharibu biashara za Wakikuyu. Hilo ni swala la aibu, dunia nzima imejua. Nimesoma article moja jana kwa gazeti inasema that serikali ya Ruto ilijiingiza ndani ya maandamano. They inserted themselves. Amazing. A famous internationally recognized publication called The Economist, quoting a Kenyan say serikali ya Ruto ilijiingiza kwa maandamano ya amani ya vijana Gen Z, whose agenda is to change this country forever. And I believe they did, beginning in 2024. Therefore, 25th of June will go in history. Mimi mwenyewe nilikuwa nimetangaza kwamba itakuwa tutaiadhimisha kama a national holiday, kukumbuka vijana ambao walikuwa na ujasiri wa ajabu, liberation on saying no to governance, no na mambo kama hayo. Now, jana kotini, mimi na wakili Njiru, Kibe Mungai na wenzetu tuliona watu wameletwa kwa koti ya wahuni wale wa kidunia, wa fahari ya kidunia, international terrorists, katika koti ya Kahawa West, na bado tuangojea uamuzi wa mahakama kwamba huwezi kuchukua watoto wa Kenya and you make them terrorists, you radicalize them to that level. Ni aibu kabisa. Yaani watoto ambao walimpigia William Ruto, and I'll give you a clear example. Kwa dock jana was Mheshimiwa Mukunji, member for Manyatta. In fact, himself a young Gen Z because he's, I think, the chair of the young parliamentarians. Yeye akanyakuliwa, akaambiwa anahusika na terrorism. Mjumbe wa Manyatta. Tulimtoa. I want to thank Wakili Njiru na the teams there. Mimi niliongoza hawa kikundi ya mawakili 20 kusema hili hata halitafanyika Kenya hii. Not on our watch. Then wale walichagua William Ruto, member for Manyatta, I'm quite sure aliingia na UDA. Alafu there was there a journalist, one of these people working with Inooro, amewekwa pia pale korokoroni, anashtakiwa na terrorism, meaning all our journalists are terrorists. Alafu watatu, ajabu ajabu, kijana wa bodaboda. Ruto anapeleka vijana wa bodaboda pia kwa mahakama na kuwaita terrorists.
Una huruma, uko na roho aina gani? What however has gone on record internationally ni kwamba William Ruto, a president, has gone against the constitution and ordered that his citizens will be shot. Never mind usema wapigwe miguu. Rex Masai, as Mheshimiwa Munyaka said, alipigwa miguu na akafa. Hebu niulize, ukiamrisha wale watu wazazi wale na wenye huzuni mkubwa, tukifanya maandamano aseme piga kwa miguu, alafu upige ukitoka hapa, utalenga kivipi uhakikishe umepiga mguu? Ni kuua. A president is now internationally on record saying that his citizens should be killed, should be shot. Murkomen mwenyewe alisema alikuwa na amri kutoka juu. William has made it very clear that Murkomen was not acting on his express instructions, on express instructions of a sitting president who was sworn to uphold the Constitution of the Republic of Kenya. Therefore, acting in derogation, in breach of the Constitution that he swore to uphold. Therefore, mimi nakubaliana na wenzangu, the best way ni kujiuzulu. All that should be a brave Kenyan legislator ajitokeze sema the alternative, Mheshimiwa Okiya Omtatah, is to bring a motion of impeachment. You may be surprised, museme kwamba wengi wamenunuliwa. Nasikia mjumbe wenu hapa ni one of them, sijui. Yeah. Wale ambao wamenunuliwa ili kuokoa sura yao, because imebakia miaka 2 watu wapige kura, ili wajiokoe, wajinusurishe mbele ya wananchi wa Kenya, utastaajabu watampigia Ruto impeachment aende properly, because Gachagua was improperly impeached. Kando na ile senator amesema on the procedure to impeach a deputy president. The law is very clear on how to impeach a president. So we want to see the 13th parliament ili mjiokoe na sura mbaya ambao vijana wetu wa Gen Z walikuja kuwapatia nakala fulani, petitioning you to hear what they were saying on taxation. Mkahama, vijana wakaingia, wengine wakauawa outside parliament. If you want to clean that image, because to me, the 13th parliament was impeached by the Kenyan people. But there are those, of course, who stayed there. Wapate hiyo habari. And we know them. So this is another opportunity. Kama William Ruto hataki kujiuzulu, anaweza akawa impeached. Kama atawanunua bado namna hiyo, there's a third option, the next election. Tulisema usifadhaike, usiwe na hasira, kwa sababu rais akiamka anakasirikia dunia nzima, huenda Wakenya wote wanakasirikiana. Wewe relax. Ngojea uchaguzi wa 2027. Leo hii a new commission, tume mpya ya IEBC imeapishwa. And we want to see, although we have really told that commission, they also have a duty to prove they are not a Ruto commission. Lakini sisi tuamini ni commission ya Ruto. Na tulisema hata kama Ruto mwenyewe ndiye chairman wa IEBC, tutampeleka nyumbani. Ni one term ama sio one term?
Angetushukuru sisi tunasema one term, wengine wanasema half term.
Term, wengine
Angetushukuru sana because nasema sisi tuko tayari kungojea.
kungojea mpaka 2027 uwe one term. Na sio mtu wa pekee, hata ulienda kusalimia President Biden wa Marekani, yeye alikuwa one term. Alikuja akatolewa na Trump, si ni kweli? Kwa hivyo sio jambo la, lakini the important thing, do not allow continued execution of Kenyan people by the police. And as we speak, the military are even supposed to be on the streets. Kwanza hii waondolewe, askari jeshi wetu warudi kwa barracks zao, hata ingawaji siku hizi wananunua chakula yao, wanajinunulia chakula. So we want to say with the IEBC commission now in place, we want to see urgent, urgent, urgent recruitment of voters. We want to see a new voter register.
Haraka iwezekanavyo, na vijana wa Gen Z with those ones who are armed with their IDs, they should now be able to take out expeditiously kura zao. Na mtastaajabu vile mtaenda nyumbani, because our vijana wamedetermine, hawana shida, hawana shida, lakini tafadhali don't have them again killed. One life lost is one too many.
Ningependa kukuomba kwamba kama huja subscribe, tafadhali subscribe pale YouTube. Enda pale YouTube, search Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapotoka kutoka kwetu. Tunasema asante kwa kuwa mtazamaji bora na kusubscribe. Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.